Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Habari kubwa mitandaoni siku ya leo ni ujio mzito wa msanii wa muziki kutoka East Africa, lakini pia ni mzazi mwenza wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Tanasha Donna. Ametua nchini Tanzania usiku wa kuamkia leo, na ujio wake ni kwa ajili ya kwanza kabisa kumleta mtoto wake Nasib Junior aonane na baba yake. That's why amefikia nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Lakini pia kitu kingine ambacho kimemleta nchini Tanzania ni kushuti video ya wimbo wake pamoja na Nandy. Amefunguka siku ya jana baada ya kutua tu kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alichukuliwa na gari lile jeusi Prado ile ya Diamond Platnumz, wakaenda mpaka Mbezi Beach nyumbani kwa Diamond Platnumz, yeye anapaitaga State House. Baada ya kufika kule, kama unavyoona hilo begi lake la pink liliingizwa mpaka ndani kabisa, chumbani, sio ndani kumradhi, liliingizwa mpaka chumbani kwa Diamond Platnumz. Ndio begi ambalo lina nguo na baadhi ya vitu ambavyo Tanasha yuko navyo. So begi bana limefikia chumbani kwa nguli huyo muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Begi ni hilo la pink kama unavyoona hapa, ilikuwa ni airport, alafu hapa ni chumbani kwa Diamond Platnumz. Hii ni video ambayo Mama Dangote amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha nguli huyo ya muziki wa Bongo Flava akiwa anafurahia na mtoto wake au anaenjoy maisha na mtoto wake kipenzi, naweza kusema ni pacha wake, wanafanana kweli kweli. Nasib JR walikuwa wakiangalia katuni na Nasibu alikuwa anaenjoy kweli kweli au alikuwa anafurahia kweli kweli. Sasa maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ni mchukua video hii ni nani? Lakini mchukua video anaweza akawa ni Mama Dangote cause ndiye mtu ambaye ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini lile begi linafanya nini pale? Ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz watalala chumba kimoja kwenye hiyo nyumba ya Diamond Platnumz, au inakuwaje kuwaje hapo? Nadhani unaona vizuri jamani, begi lile kule la pinki, sio la rangi nyingine, lile ndo lile lile ambalo Tanasha amekuja nalo. So limewekwa chumbani au limefikia chumbani kwa nguli huyo ya muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba je, wamelala chumba kimoja au baada ya hapo begi lilitolewa na kupelekwa chumba kingine? Jiulize alafu utapata majibu mwenyewe. Kuna shabiki mmoja amemchokonoa Zari the Boss Lady, akamwambia kwamba ushabiki anaitwa Eva, akamwambia kwamba Zari, Tanasha naye kaleta mtoto, unajisikiaje uko ulipo? Kwamba Zari, Tanasha pia kamletea Diamond Platnumz mtoto, unajisikiaje huko uliko? Zari the Boss Lady akaja kumjibu kwamba asante kwa umbea, wacha nijinyonge basi, learn to mind your own business. Mwanaume si una watoto wengine jamani? So ni kama alichukia huyo shabiki kumwambia hivyo, na akamwambia kwamba mwanaume si ana watoto wengine, kwa nini wasiende pale kumuona wakati ni haki yao kumuona? Lakini kama anateseka teseka hivi Ebane, hapa Team Zari the Boss Lady inabidi mpite kwa kukimbia, sio mpite kwa kutembea. Ukipita kwa kutembea unaweza kupata kila aina ya ugonjwa. Unaweza kupata kwa shako, ukapata marasmus, ukapata vidonda vya tumbo, maumivu ya hapa na pale yakawa yakauki na vitu vingine kama hivyo. Tanasha Donna Oketch yuko nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, na amemleta mtoto wake aonane na baba yake ambaye ni mzazi mwenzake, lakini pia amekuja kufanya baadhi ya shughuli zake za kimuziki kama hiyo kushuti music video pamoja na Nandy na vitu vingine kama hivyo. Tazama hapa alivyotua kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, then nitarudi.
Piga tu babu, kwa huru tu. Piga tu kwa huru. Unaogopa nani wewe? Piga tu.
Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.
Hamna mwenye saa?
Yeah, I see my
Hamna mwenye light? Hamna mwenye light?
Hi guys, I'm good.
Hey, how are you? You're welcome.
Of course, niambie.
Okay, Tanzania pole kwanza kwa safari.
Hamna shida, no problem, it's okay. Niambie.
Tanzania umekuja kwa ishi gani?
Nimekuja kushoot music video na Nandy, nimekuja kupeleka mtoto kwa babake kidogo.
Kulia mami. Eti chomo.
Project kibao.
Eh?
Yeah.
Mara nyingi mtoto
Chomo mic yangu ipo juu hapo.
Bado hawezi ongea sana.
yeah, like daddy daddy vile asemage au hujamfundisha kuita baba.
Kidogo, but he's not really talking much at the moment.
Chomo huko mbele huko huko. Chomo mimi na
Yeah. So,
Umepungua sana Tanasha, unafanya mazoezi?
chomo hapa.
kidogo, I'm trying. Umenotice?
Okay. Lakini bila shaka unaweza ukakutana na Hamisa.
Yes, most definitely. Tutakutana naye. So, yeah, guys, thank you so much. I have to leave, huh?
Okay. So una siku ngapi Tanzania?
Shukran. I'm not too sure yet, but thank you. Can I enter the car?
Tanasha. Oh, Tanasha.
Yes, bwana, kama unavyoona hapo, huyu ni Tanasha Donna. By the way, ametua Tanzania na amesema kwamba amekuja kwa ajili ya kushoot video na Nandy. Lakini pia the thing you don't know ni kwamba hilo gari lililopanda Tanasha ni gari ambayo huwa analitumia Diamond Platnumz, LL. Kama unakuwa unakumbuka namba, plate number ya gari ya Diamond Platnumz, basi hautakuwa mgeni na hili gari. So Diamond Platnumz still there, still anaendelea kuwa na mahusiano mazuri na baby mama wake Tanasha Donna. As you can see here, hilo ndo gari lake V8. Umeona? Chupa hii hapo, chupa ya Platnumz. Tulitegemea at least atakuja kumchukua na lile gari lile lingine ambalo alipewa siku ya 707, lakini na huu tungependa pia kumwata Diamond, labda pengine angekuja, lakini ndio hivyo. Mwisho wa siku Tanasha amekuja kuchukuliwa, lakini dereva ni dereva wa Diamond Platnumz akiwa anaendesha gari la Diamond Platnumz.
Is that Angel? Is that you?